Protect ourselves that way.
Wizara ya Afya imetangaza kuwa idadi ya visa vya maambukizi hapa nchini imeendelea kupanda huku watu 137 wakiripotiwa kuwa na virusi hivyo kati ya vipimo 3167 kwa muda wa saa 24 zilizopita.
137 people who tested positive from a sample of 3,167. The overall disease burden in the country now stands at 3,594 from 115,336 number of samples tested so far.
Aidha, watu watatu zaidi wamefariki katika muda huo, idadi ya vifo nchini sasa ikifikia watu 103. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akizungumza akiwa katika kaunti ya Nyeri amesema kuwa idadi kubwa ya vifo nchini imetokana na maradhi yasiyoambukizanwa, jambo ambalo linawatia wasiwasi, kwani wawili kati ya watu watatu wanaofariki ni kutokana na maradhi haya na visa vinaongezeka.
A significant cause of disease and death in our country, the incidence and mortality from non-communicable diseases is rising rapidly, resulting in a double burden of disease, and further straining our healthcare systems.
Wataalam wamesema kuwa makali ya COVID-19 yako juu kwa mtu aliye na maradhi mengine, kaunti ya Nyeri ikiongoza kwa visa vya maradhi yasiyoambukizanwa. Na hata ingawa kaunti hiyo ina visa 9 pekee vya COVID-19, wakazi wanahimizwa kuwa makini na kufuata maagizo ya Wizara ya Afya.
I call on all of us to assume responsibility of our own health and wellness and in embracing the preventive measures we have spoken about so much.
Huku wahudumu wa afya wakiwa katika mstari wa mbele katika vita dhidi ya COVID-19 na hivyo kwa hatari zaidi, serikali imesisitiza kuwa wanafanya kila jambo kuwalinda na kuwa kuna mavazi maalum ya kutosha wahudumu wote wa afya hapa nchini.
We are also lucky that we have now started local production of PPEs. And we have said, in fact, that we are not going to import any more PPEs because local production is sufficient.
Kwingineko, kiongozi wa ODM Raila Odinga amewarai wa Kenya kuwa wepesi kupimwa virusi hivi vya corona, akiwa wapunde zaidi kufika katika kituo cha utafiti wa kimatibabu KEMRI kufanyiwa uchunguzi. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.